In life mtu anakuwaga na three fathers: your biological father, your spiritual father and your financial father. Mtu yoyote mwenye anatoshana age na your biological father, na kuambia aje, usikuje kumpointi na kidole, sababu one day nature will take its course. Sababu kama unaweza kumbuka, Biblia inatuambiaga mtu aheshimu mzazi wake aweze kuongezewa maisha. Kuko na our spiritual father. Never joke around with the spiritual father. Ni ukweli wengine wako, hata mimi saa zingine naonaga, lakini mimi siwezi kupoint any spiritual father however strong I might be, sababu haujui vyenye wanaambiaga na Mungu wake. One day kuko na mtu alikejeliwa. This guy was mocked. Alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alikuwa anapanda kamlima. Akipanda kamlima kukatokelezea vijana 42. Hao vijana wakaanza kumwambia, wewe kipara, wewe kipara, panda juu, wewe kipara, panda juu. Wacha nikwambie, huyo mzee alikasirika sana, na alikuwa mtumishi wa Mungu, na ni ukweli alionekana tu kamzee kenye kako na kipara. Alilaani hao vijana. From nowhere the bears came, zilirarua hao vijana 42 wakakufa wote. Usikuje kufanya mtumishi yeyote wa Mungu, hata akikopa pesa, kama amekukosa 3,000 mrushie so 2, umwambie Mungu atatenda, mtaongea. Lakini mambo ya kurushiana na yeye maneno wacha. Kama unajua mnasumbuana, usichukue simu yake. Na hao watu watumishi wa Mungu, sababu wanabebaga laana na baraka, usikubali muingiane sana. Weka ngapi? Mimi nakuwa nimeweka ngapi such that tukikula lunch yenye tunakula hatuna uhusiano ingine, hiyo mambo inafika hapo. Otherwise mkiingiana hasana, sababu nao wanakuwa na maweaknesses zao. That is when sasa mtakuja kukosana. Wacha nikwambie mtu mwingine wa maana, mtu yeyote mwenye ashawahi kukuajiri, never joke around with that person. That person commands your blessings. That person is your financial father. And one day that person unaweza kumuona kama wewe ni mwerevu kumliko, utoke kwake kimadharau. Ukitoka kwake kimadharau, my friend, wacha nikuhakikishie, hakuna uzuri utapata. Zile biashara zote utafanya zitakuwaga biashara mbaya. Mimi maishani nimeshawahi kuajiri watu wengi sana, na wale watu wote nishawahi kuajiri, wengi huwa wanakuja wananiambia, "Karibu, nataka kwenda kuweka kampuni yangu." Namwambia piga makoti hapa, namwambia uko na baraka zangu, wewe tembea na Yesu. Lakini yule mtu mwenye ashawahi kuniimbia, mtu yeyote mwenye ashawahi kufanya nikasirike ama nilie, akienda na akaenda na malingo, my friend in life, huyu mtu hakujangi kukua mzuri. Hata wengine ninaona wakirudi wakiniambia, "Whatever we did to you we never knew, so kindly tunakuomba utubariki." Mimi nawaambia sina maneno, edeni mulete kitu ninaweza kula nishibe, niwaambie asanti. Sasa avoid sana kukwarusana na mdozi wako. Kazi yake ukiona inakusumbua, tafadhali hepana na hiyo kazi, uachane nayo kabisa. Otherwise kufikiria tu wewe na kiherehere yako wewe ni mjuaji, my friend, kitakuramba vibaya sana. Ehe. So mtu yoyote mwenye ako mbele yako kipesa ama unaona anatoshana na mdosi wako, usikuje kushinda ukibishana na yeye. Unaona hata huku online, mtu yote mwenye anatoshana na baba yako, mtu yote mwenye anatoshana na your spiritual father, ama mtu yote unaona anaweza kuwa your financial father, chunga sana ulimi, sababu mimi naangalia naona in life tutakuwa na zubi wengi sana, sababu watakuwa wamegawa laana mingi sana huku kwa online. Mimi sina maneno na mimi tu ninaongea tu, sababu mi am financial consultant and I know behind the blessings Uko na so many rules of the thumb zenye utakuwa unaamka mapema unaenda kutafuta pesa na hazikuji, unashindwa, wengine wanabarikiwa na wewe hubarikiwi, sababu ya kuto align na the sheria zenye zinakuwaga kwa ufalme ya pesa.